Yes, miongoni mwa wachambuzi bora kwa kuzawadiwa katika ardhi ya Tanzania, basi huwezi kuliacha kulitaja jina la THOBIAS SEBASTIAN. Huyu ni mchambuzi lakini pia anaweza kuandika, ni kana maana anaandika pamoja na kuchambua. Nipo naye hapa katika viwanja vya Tabata Shule. Leo tunataka tukazungumze soka juu ya yale yote ambayo yanaendelea katika ardhi ya Tanzania. Ni kipi ambacho atakwenda kutujibu, ni kipi ambacho atazungumza juu ya maswali ambayo mimi nitakuwa namuuliza. Naitwa Golden Boy James Sebo. Nyuma ya kamera yupo Director Alon. Hii ni Bona TV. Jukumu lako wewe ni kucomment, kulike na kushare katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Lakini hii ni YouTube channel ambayo jukumu lako ni kubonyeza alama ya kengele ili upate notification. THOBIAS SEBASTIAN, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama gaa fresh.
Kama kawaida. Namshukuru Mungu naendelea vizuri kabisa.
Kitaa hapa naona kumbe unaweza kuishi na jamii hivi, kwa sababu nitegemea nikuone JK Park pale viwanja vya namna hiyo, lakini upo mchangani. Inatokana na nini?
Unajua mimi ndo maisha yangu. Yaani mimi siigizi maisha kwa sababu nimepata platform sehemu tofauti tofauti au umepata kujulikana katika maeneo tofauti tofauti, basi huo unaishi na watu wa namna hiyo. Yaani mimi huku ndo nilipotokea. Huu uwanja ambao unauona hapa mimi nishacheza peku peku hapa bila viatu. Yaani hapa unapoona hapa mimi nimecheza bila viatu. Hawa vijana ambao unaona wanafanya fanya mazoezi hapa ndo vijana ambao mimi nimecheza nao. Huyu Mayanja huyu anaitwa maarufu kama Mayanja kutokana na kofia yake anavaa, ni miongoni mwa makocha ambao nilikuwa mdogo dogo najifunza mpira nini, wakatengeneza, ingawa nimepita katika timu nyingine tofauti tofauti huko Simba, Yanga na timu nyingine tofauti tofauti huko New Life kwa Abdul Chilumba, ni miongoni mwa sehemu ambazo nimepitia. Kwa hiyo sasa hapa ndo nilipotokea. Kwa hiyo licha ya mimi kuwa na maisha yangu naishi tofauti na eneo hili, lakini nikiwa nimepata nafasi kama hivi, nimetoka kibaruani mapema, nimemaliza majukumu yangu mapema, huwa narudi mtaani. Na nilivyo hivi hivi nafanana na watu wa mtaani. Yaani hivi nilivyokaa na watu wa mtaani. Tunakaa, tuna enjoy, tuna fly, ndio maisha yetu yani hivyo hivyo. Kwa hiyo licha ya hicho kidogo ambacho kimepatikana, licha ya hilo dogo ambalo limepatikana, lakini haya mimi ndio maisha yangu na huku mimi ndio nilipotokea. Na kama watu wangepata nafasi, mbona nyuma madarasa hapo chini kuna mto unaitwa Mto Msimbazi hapo. Ukivuka mto Msimbazi kuna vichaka vichaka hapo katikati, ndio unaenda nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa navuka hivyo vichaka, navuka mto nakuja hapa ground. Kwa hiyo hapa ndo maisha yangu na nimekuja hapa. Mbona vijana wote hapa wanafurahi kwanza kuniona hapa, wanafurahia, wanauliza vitu, wanatamani nao kufika, wanatamani kwenda kupitia maisha ya mpira, kupitia platform tofauti tofauti. Kuna watu ambao wamecheza ligi hapa wanakuja, akina Ajibu, Ndemla, Dilunga, Kevin Sabato, Chirunda, watu tofauti tofauti wanakuja hapa kufanya mazoezi, na ndo watu ambao tumetokea katika eneo. Kwa kikubwa ndo hicho, nimerudi nyumbani, yani sio kama nimerudi nyumbani, nipo nyumbani kutokana na eneo ambalo nimetokea.
THOBIAS SEBASTIAN, mmoja wa wachambuzi ambao nimekuambia bora. Azam TV waliona ubora huo wanamtumia. Mwana Sport wanaujua ubora huo wanautumia, pamoja na sehemu mbalimbali ambazo anatumika. Kama unatazama kideo cha Azam TV, hii sura haiwezi kuwa ngeni. Tobi, tuenda kuzungumza mambo ya kimichezo ambayo yamejiri katika mpira wa Tanzania, ingawa tupo katika FIFA break. Tobi, tumeziona raundi 4 za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo ni bora kweli kweli. Kila mtu akionyesha upinzani wake. Kwanza ubingwa Jangwani, Msimbazi, Azam, kwa the way ambavyo umeziona hizi timu ambavyo zinacheza, kwa sababu hao ndio title contender.
Yes, ukizungumzia ubingwa nafikiri kwangu saizi bado mapema sana. Mizunguko minne. Simba imewini mechi zote, imewini mechi tatu, imetoka sare mchezo mmoja dhidi ya KMC. Young African imeshinda mchezo mitatu, imetoka sare moja dhidi ya Azam FC. Azam yeye amepata ushindi dhidi ya Kagera Sugar, akaja kutoka sare dhidi ya Geita Gold, akaja pia kutoka sare dhidi ya Yanga, akaenda kucheza mechi nyingine na Mbeya City ugenini. While performance nzuri na kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa ukiangalia hiyo mizunguko minne ni mapema sana kuweza kutabiri kwamba timu hii inaweza kufanya vizuri kuchukua ubingwa, timu inaweza kufanya vizuri kuchukua ubingwa. Lakini pointi ya msingi ambayo unaweza ukaangalia hapa ni namna gani timu hizi zimeweza kujiandaa pengine tofauti na season iliyopita. Kwa Yanga wao ubora wao umeendelea kubaki vile vile. Yanga ile ambayo ilikuwa bora kuna season iliyopita, maeneo ambayo walikuwa imara, maeneo ambayo walikuwa unasema hii Yanga kwenye maeneo haya wako bora na imeweza kuwasaidia kupata matokeo mazuri, wameendelea kuyaboresha season hii. Lakini yale maeneo ambayo walikuwa na mapungufu wameweza kuyaongezea ubora ili kuwa bora. Nikupe mfano, miongoni mwa eneo ambalo Yanga season iliyopita walikuwa bora ni eneo la safu yao ya ulinzi, aina ya wachezaji ambao walikuwa wanacheza hapo. Juma Shabani, Kibwana Shomari ni watu ambao walikuwa wanacheza zaidi hapo kwa maana kushoto na kulia.
Lakini pia hapo katikati kulikuwa na Yannick Bangala, Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Ingawa nyakati nyingine Bangala alikuwa anacheza kama kiungo mkabaji. Eneo la goalkeeper kulikuwa na Djigui Diarra. Ni watu ambao wameendelea kucheza muda wote. Na hata ukiangalia kwenye performance wise ya mmoja mmoja wote wamefanya vizuri. Diarra goalkeeper bora wa ligi. Diarra ndo goalkeeper ambaye amefunga mabao machache, goalkeeper ambaye alikuwa na clean sheet nyingi. Yannick Bangala ambaye anacheza hapo ameweza kuwa katika kikosi bora cha ligi, ndio MVP, ndio mchezaji bora wa ligi. Na si kazi ndogo mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo kwa baji na center back akawa mchezaji bora wa season. Si kazi ndogo. Mara nyingi sana wachezaji ambao wanachukua hizo nafasi au hizo tuzo ni wale ambao wanacheza mstari wa juu. Kwa nini? Kutokana huwa wanafanya vitu vingi, vitu vingi bora. Lakini pia eneo lingine ambao walikuwa bora Yanga ni katika eneo la kiungo, kiungo wa ushambuliaji, kiungo wa kuzuia na katika eneo la kumalizia. Yannick Bangala ambaye alikuwa anacheza vizuri zaidi na Khalid Aucho waliendelea kuwa bora. Katika dirisha dogo hapo waliingia Salum Abubakar Sure Boy, aliongeza utamu katika ile eneo. Katika eneo la kumalizia hapo juu Fiston Kalala Mayele, nafasi ya pili ya ufungaji dhidi ya George Mpole ambaye alikuwa kinara, ameendelea kuwa bora. Lakini pia hata season hii umeweza kuona wamefanya maboresho kidogo katika eneo, wamemuongeza hapo Lazarus Kambole, ingawa hapo katikati wamekuja kumtoa, lakini pia hapo nyuma yake kuna bato au kuna ushindani dhidi ya Heritier Beneza Makambo, ingawa hajapata nafasi ya kucheza zaidi katika mechi nyingi. Kwa hiyo ni maeneo ambayo wameendelea kuwa bora, lakini kwenye season hii sasa wakaendelea kufanya maboresho katika maeneo ambayo hawako bora. Miongoni mwa eneo ambayo Yanga alikuwa na shida nayo kwenye season iliyopita ni fullback ya kushoto. Alikuwa anacheza Kibwana Shomari. Naturally Kibwana si fullback ya kushoto. Kuna nyakati alicheza Deyun, dirisha dogo alienda Geita Gold, kuna nyakati alicheza Brai, hakuonekana kufanya vizuri. Nakumbuka pia Yasini Mustafa alikuwepo hapo, hakuonekana kufanya vizuri. Lakini kwenye season hii mapema tu wamesajili fullback ambaye ukiangalia CV yake ni mmoja wa fullback wakubwa Afrika. Wamemsajili Joyce Mutambala Lomalisa, ameingia hapo. Season iliyopita Yanga hawakuwa na winga natural ambaye alikuwa anafanya vizuri. Walikuwa wanamtumia Ducapel Moloko, kiasi chake alifanya vizuri, lakini si vile kama ambavyo walitegemea afanye vizuri. Pengine kama Tuisila Kisinda ambaye aliondoka yeye akaingia. Walimtumia Saido Ntibazonkiza ambaye natural Saido sio winga, Saido ni namba 10 ingawa alikuwa na namba nzuri. Lakini kuna nyakati hapo aliingia Dickson Ambundo ambaye naye pia alikuwa anaingia na kutoka. Kuna nyakati pia tulimuona Dickson Ambundo, Deus Kaseke alicheza hapo. Kuna nyakati pia Faridi Musa alicheza hapo. Lakini sasa nikukumbushe kwa Faridi, muda mwingine alikuwa anatumika kama fullback ya kushoto. In natural Faridi si fullback ya kushoto. Kuangalia season hiyo wafanya maboresho katika ile eneo. Lakini pia eneo lingine ambao wameongeza utamu ni katika eneo la kiungo wa kumalizia. Miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi season iliyopita na season hii best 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 best, na pengine mashambulizi mengi ya Yanga yanaanzia kwake ni Feisal Salum Feitoto. Pengine watu hawamuimbi sana huyu mchezaji kwa sababu labda ni Mtanzania au wameshazoea kumuona mara kwa mara. Ni aina ya mchezaji ambaye anarahisisha mashambulizi mengi ya Yanga. Anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kufunga, anajua kutengeneza nafasi za kufunga. Ile mikimbio yake ile imekuwa ikiwapa urahisi wa kina Fiston Mayele kuweza kupata nafasi za kufunga. Ile mikimbio yake imekuwa rahisi kwa wachezaji wengine kuweza kupeleka pasi katika yale maeneo na kuweza kupata mabao. Lakini pia ukiondoka hapo, nitoka kuzungumza hawakuwa na winga mzuri. Angalia kwenye dirisha hili wamesajili mawinga watatu hatari. Wamemrudisha Tuisila Kisinda, mmoja wa mawinga ambaye amefanya vizuri. Wamemsajili Bernard Morrison, ukiondoa matatizo yake ya nje ya mpira, kwenye mguu wake ni mmoja wa wachezaji ambaye ana uwezo. Yaani ukiondoa yale matatizo yake nje ya mpira, nadhani nikizungumza hivi naeleweka. Hayo mengine unaweza ukamkosoa, lakini kwenye performance ya mguuni Bernard ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye ana performance kubwa, anaweza kufunga, anaweza kutumia mipira iliyokufa, anaweza kutengeneza nafasi, yaani mchezaji hatari. Ukiondoka hapo wamemuongeza pia Stephane Aziz Ki ambaye anaweza kucheza huko pembeni kwa mara winga kushoto na kulia, lakini pia anaweza kucheza pale namba 10 ambako anapocheza Faisal. Kwa hiyo wameendelea kuboresha ubora wa kikosi chao. Lakini ukiangalia Azam, wao wamefanya mabadiliko ya timu makubwa, eneo la goalkeeper wameongeza mchezaji mwingine. Kuna eneo la ulinzi kushoto kuna Nathan, kulia kuna Nathaniel Chilambo msajili kutoka Ruvu, kushoto ameingia Pascal Msindo ambaye alikuwa anapata nafasi ya kucheza mara kwa mara msimu uliopita. Eneo la center back Amondo alikuwa season iliyopita, amemuongeza Malkundoe ambaye ni mpya. Kwenye eneo la kiungo mkabaji wamemuongeza Isa Ndala. Hapo juu wamemuongeza Tape Dinho, wamemuongeza Kipre Junior. Kwa hiyo ukiweza kuangalia timu yao imefanya maboresho makubwa tofauti na Yanga. Kwa hiyo pengine tunaweza kuona ikahitaji time zaidi ili wao kuweza kuunga au wanaweza wakafanya vizuri moja kwa moja. Kwa sababu usajili au timu inapokuwa mpya kuna mawili. Ianze vizuri moja kwa moja au itake time kuunga ili iweze kufanya vizuri. Ukija kwa Simba nao wamefanya mabadiliko makubwa kwenye timu yao. Angalia ile Simba ambayo ilikuwa season iliyopita haikuonekana kwa strong kutokana na aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Wengi hawakufanya vizuri, lakini angalia season hii mabadiliko ya kikosi. Katika eneo la kumalizia pale juu kuna Moses Phiri ambaye umeongeza, ndo mchezaji ambaye amefanya vizuri mpaka sasa. Amefunga katika mechi 4 si 5 mfululizo. Wameongeza Dejan Dejevic katika eneo la pembeni, wamefanya usajili wa wachezaji wengine ambao wameongeza katika eneo la kiungo, wameongeza baadhi ya majina katika eneo la ulinzi huku angalia kuna baadhi ya maeneo ambayo yameongeza wachezaji mpya, ikiwemo katika eneo la center back wameongeza Mohamed Ouattara, mmoja experience defender. Ukiangalia pia katika eneo la ushambuliaji hapo kuna akina Bibu Kiombo wameongezwa. Katika eneo la kiungo hapo kuna wakina Victor Pani wameongezwa katika eneo hilo, na Soro Kapama wameongezwa katika. Kwa nao kuna usajili mkubwa ambao wameufanya. Kwa mawili, waanze kwenye ligi moja kwa moja kufanya vizuri au pengine ikahitaji time kuweza kuunga ili kufanya vizuri. Lakini kwa Simba, Simba na Yanga unajua ni historia nyingine zaidi. Yaani Simba na Yanga unaweza kawa umekuja leo, yaani watu kitendo cha kusajiliwa wewe Simba, immediately and effectively wanahitaji matokeo mazuri kutoka kwako, wanahitaji performance nzuri kutoka kwako. Hawahitaji kusikia hiki kitu tutafanya baadaye, tukupe muda, kama pengine ilivyo Azam na timu nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi ukisema ubingwa saa hizi ni mapema, ingawa hizi timu kila mmoja ina safari yake. Zile ambazo zilikuwa, ile Yanga ambayo ilikuwa bora katika yale maeneo ambayo bora, wameboresha ubora wao, katika maeneo ambayo mapungufu wameongeza ubora. Lakini pia Simba katika maeneo ambayo walikuwa na mapungufu season iliyopita wameongeza ubora, hivyo hivyo kwa Azam FC. Kwa hiyo pengine labda tukifika kwenye mzunguko wa 20, 22, 23 hivi, labda hapo sasa tunaweza tukuona timu hii inaweza kufanya vizuri kuchukua ubingwa. Kwa nini? Kutokana na performance yake kwa wakati huo, lakini matokeo mazuri against timu ambazo zinagombania nazo ubingwa, kwa maana Simba, Yanga na Azam.
Lakini katika hoja ambazo zinazungumzwa kwa sasa, tunajua Tanzania bwana, lazima tulinganishe mizani. Fiston Kalala Mayele ni mmoja wa washambuliaji msimu uliopita walikuwa bora sana, na ubora huo ukamfanya awe katika nafasi ya pili ya ufungaji kwenye ligi kuu, lakini ukijumlisha magoli yake overall kwenye michuano ya ndani, basi alikuwa anakuwa mfungaji bora. Lakini kuna Moses Phiri, jenerali huyu ameingia katika kikosi cha Simba, anaonekana na moto wa aina yake. Ukimtazama Moses Phiri ukamuona na Fiston Kalala Mayele, nani ambaye unaweza ukasema katika hizi timu mbili ni mshambuliaji hatari kuliko mwingine kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja? Moses Phiri, Fiston Mayele.
Kwanza pengine Watanzania hatufahamu au tunafananisha watu ambao wanacheza katika position mbili tofauti. Moses Phiri in naturally sio central striker, kwa maana mshambuliaji wa kati asilia. Fiston Mayele ni mshambuliaji wa kati asilia. Moses ni mtu ambaye anaweza akacheza namba 10 nyuma mshambuliaji, ni mtu ambaye anaweza kucheza winga kwa maana kushoto na kulia, au katika eneo la kiungo anaweza kucheza katika eneo hilo. Lakini Fiston natural ni central striker. Ni watu wawili ambao wanacheza position tofauti. Kwanza kwa Mose ni aina ya wachezaji ambaye hakutaka muda zaidi kuweza kudhihirisha ubora wake. Kwenye season iliyopita unajua watu Mose wanamfahamu baada ya kuja kucheza mechi ya Zanaco na Yanga kwenye mechi ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Watu ndo walimfahamu zaidi pale Moses. Lakini mimi pale kwangu napata bahati ya kufuatilia ligi kuu ya Zambia. Kuna moja ya kingamuzi inaonyesha ligi kuu ya Zambia. Nimepata bahati ya kumwangalia Moses. Kwenye season iliyopita, kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya, alimaliza na mabao 17 kwenye ligi ya Zambia, lakini pia akicheza kama central striker. Lakini naturally Phiri si nafasi yake. Lakini mwalimu ameamua kumtumia kwa nafasi hiyo, amefanya vizuri, amemaliza na mabao hayo 17. Amekuja kwenye ligi season hii akiwa na kocha Simba. Simba wamemsajili kama si central striker moja kwa moja. Walikuwa na second option kwamba huyu atamtumia mbadala kama namba 10 au winga. Lakini baada ya kupitia matatizo ya kushindwa kuwa na central striker, walimkosa Cesar Lobi Manzoki kutokana na baadhi ya sababu mbalimbali, lakini hawakupata natural striker ambao walikuwa wanahitaji. Mechi ya kwanza ambayo ilikuwa kimashindano, Simba walicheza dhidi ya Yanga kwenye mechi ya Yanga wa Jamii, Moses hakutumika na wala hakuwepo katika benchi la wachezaji wa akiba. Mwalimu aliwatumia wachezaji wengine. Alianza na Habibu Kiombo, nakumbuka baadaye alikuja kuingia John Bocco pamoja na Dejan Dejevic. Hawakuwa na natural central striker. Kutokana na hayo mapungufu ambayo yalionekana siku hiyo, Mechi iliyofuata ya kwanza ya ligi Moses Phiri ndo alipewa nafasi. Na tangu amepewa nafasi hiyo ya kucheza kama central striker amekuwa akifanya vizuri au amefanya vizuri, amefunga kwenye mechi zote za kimashindano. Amefunga kwenye mechi zote 4 za ligi, amefunga kwenye mechi 2 za CAF. Amewafunga Nyasa Big Bullet away Malawi, akaja kuwafunga pia hapa Dar es Salaam Nyasa Big Bullet. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye hakuhitaji muda mwingi kuweza kujionyesha ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia nikukumbushe, miongoni mwa wachezaji ambao hawakuimbwa na wengi, hawakuzungumzwa na wengi wakati wanasajiliwa ni Moses Phiri. Kutokana na pengine usajili wake ulivyokuwa, majina ya watu ambao walikuwa wanawategemea ilikuwa ni tofauti. Lakini Moses ni aina ya wachezaji ambaye ndani ya muda mfupi ameweza kuonesha ule ubora ambao alikuwa nao kwenye ligi ya Zambia. Na kwangu mimi namuona anaweza akafanya vizuri zaidi tofauti na ambavyo tumemuona sasa hivi. Kama mchezaji ambaye anacheza si katika nafasi yake asilia, amekupa performance ile, how comes kwenda kumtumia katika performance yake asilia? Lakini pia mimi nilipata bahati ya kuzungumza na Mose, nilimwambia labda wewe nafasi gani unafurahi kuweza kucheza katika nafasi? Akaniambia, Tobi, mimi kama jembe siwezi kuchagua sehemu ya kulima. Anakwambia wakati anatafuta maisha ya mpira alienda kucheza mpira nje ya nchi ya Zambia. Kuna nchi moja Ulaya, kumrazi kidogo jina nimelisahau. Aliniambia alifika kule, huyo kocha ambaye alimkuta hakuwa anamhitaji Moses. Ikabidi amtumie Moses kama fullback ya kulia. Lakini huko kwenye fullback aliniambia alikuwa anauwasha moto mpaka bosi wa hiyo timu alikuwa anamkubali kwenye hiyo nafasi. Kiasi kwamba yeye alikuja kuwa mkubwa kwenye timu kuliko yule mwalimu ambaye alikuwa anafundisha ile timu. Baada ya muda mwalimu akaondoka, akaja kutumika katika nafasi yake, kwa maana nafasi yake ya kiungo au winga wa kushoto na kulia. Nakwambia huko ndo alikuja kufanya vizuri zaidi na kuweza kutangaza jina lake kwenye hiyo nchi ambayo alikuwa anasema. Kwa hiyo akaniambia mimi nafasi yoyote, yeye sasa namnukuu, nafasi yoyote ambayo atapewa nafasi ya kucheza atafanya vizuri kulingana na majukumu ambayo atapewa. Kwa hiyo hilo ni kwa Moses. Lakini kwa Fiston Mayele, season iliyopita alimaliza kabla ya kusajiliwa na Yanga, season mbili zilizopita akiwa kwenye kikosi cha AS Vita alimaliza kama mfungaji bora namba 2. Alikuwa na mabao 14 kama kumbukumbu zangu hazijakaa vibaya. Top scorer alikuwa anatoka TP Mazembe. Jina lake limenitoka, sijui ni Martinelia Meshakelia. Alikuwa anatoka TP Mazembe, kitu kama hicho. Yanga alimsajili, hakuwa anaimbwa zaidi kutokana na aina ya wachezaji ambao Yanga alimsajili. Wakati huo Yanga alikuwa amemsajili Heritier Beneza Makambo. Ndio mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa sana. Kwa nini alikuwa anaimbwa? Kutokana na kile ambacho alikifanya kabla ya kuondoka Yanga. Aliwafanyia makubwa Yanga, alionyesha performance nzuri akiwa na kosti ya Yanga, pengine ndio maana alikuwa anazungumzwa, yes, anaimbwa zaidi. Lakini ndani ya muda mfupi tu kama ilivyokuwa kwa Mose, mechi yake ya kwanza ya kimashindano dhidi ya Simba, mechi ya Ngao ya Jamii, anafunga bao ambalo limeenda kuamua mechi. Na tangu hapo ndio ulikuwa mwendelezo wake wa yeye kuweza kufanya vizuri. Amefanya vizuri season iliyopita, mfungaji bora namba 2 juu ya George Mpole ambaye alikuja kufunga mechi ya mwisho dhidi ya Coast, lakini amekuwa akifanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo Yanga wamecheza. Season hii imeanza mapema tu mpaka sasa amefunga mabao mengi, pengine tofauti na mechi ambazo amecheza. Amefunga hat-trick kwenye mechi ya kimataifa, ameweza kufunga pia katika mechi za ligi. Ni aina ya mchezaji ambaye hahitaji muda zaidi kumueleza, hahitaji kuapia kwamba haki ya Mungu au huyu ni mchezaji mzuri. Hapana, ni mchezaji ambaye ukimweka katika eneo lake atakufanyia kazi ambayo anaweza kufanyia. Kwa kwangu Mayele the best kulingana na majukumu ya nafasi yake. Moses Phiri ni best kulingana na majukumu ya kwenye nafasi yake. Yes.
Yes, Watanzania tusilinganishe Ndala pamoja na Ebwebo.